Kwamba wanakaa vikao na wananchi kuwapatia taarifa ya nini kinachoendelea, sio wananchi waone tu miradi inaendelea bila kupatiwa taarifa. Changamoto ya kwanza. Lakini pia katika mkataba wa utekelezaji wa mradi huu, mkataba haukuonyesha kwamba mkandarasi anafanya kazi katika barabara yenye umbali gani. Tumeona kwenye taarifa kwamba umbali kilomita 7.6, lakini kwenye mkataba wote huo hakuna taarifa ya urefu huo wa barabara. Lakini pia kwenye mkataba huo huo unaonyesha kwamba kinachofanyika hapa ni ukarabati na uboreshaji, lakini kilichofanyika ni ujenzi. Kwa hiyo mkataba na wenyewe haueleweki. Na kwa kutokuwa na kueleweka huko kwamba ni ukarabati au ni ujenzi, Mwenge wa Uhuru una mashaka kwamba huenda ujenzi ukafanyika chini ya kiwango na kutokukidhi mahitaji. Lakini kama tulivyosoma kwenye taarifa, wananchi wamelipwa fidia, na fidia ya wananchi waliolipwa kutokana na kupita kwa barabara hii ni bilioni 3, ambazo hizi bilioni 3 zimetoka kwenye manispaa ya Temeke. Lakini tulihitaji kuona hati za malipo na taratibu zilizofanyika katika kulipa wananchi hizo fedha ambazo bilioni 3. Hakuna ufafanuzi wa bilioni 3 zilizolipwa kwa wananchi. Mwenge wa Uhuru oye! Mkataba unaonyesha bilioni 19 ambazo kwa maelezo ya wataalamu kwamba katika bilioni 19, bilioni 16 ni ujenzi wa barabara na fedha zilizobaki ni ujenzi wa stendi. Lakini katika mkataba ule haujafafanua, imeandikwa tu bilioni 19, haujafafanuliwa mkataba kwamba shilingi ngapi zinajenga barabara na shilingi ngapi zinajenga hiyo stendi.
Na katika mkataba huo pia
Jambo lingine katika mkataba unaonyesha bilioni 19, lakini kuna na hii bilioni 19 ni bila vati, lakini kuna kitu kinaitwa BOQ ambayo ni taarifa ya jumla ya matumizi. Katika hiyo taarifa ya jumla ya matumizi, fedha inayoonekana pale ambayo itasimamia na kutekeleza mradi huu ni bilioni 22. Kwa hiyo hapo kuna mkanganyiko pia wa kwamba ni fedha kiasi gani ambayo inatumika, ni 19 au ni 22. Ndugu zangu, hayo ni machache kwa muda huu ambao tuliokaa hapo tumeyabaini katika mradi huu wa barabara unaojumuisha makarabati pamoja na daraja. Ndugu wananchi, tunasisitiza wale wasimamiaji wa miradi kuwa wazalendo, kufanya kazi kwa haki na kwa moyo wa kujitolea, kwa sababu miradi hii hasa ya barabara inaleta maendeleo kwa wananchi, kwa sababu tukizingatia jiji hili la Dar es Salaam, barabara ni jambo muhimu sana kwa ajili ya kuepuka foleni na kufanya shughuli zetu za kimaendeleo. Lakini tusipokuwa wazalendo tukasimamia kwa umakini, tutaleta adha katika miradi hii. Na miradi hii kwa sababu inahusu wananchi, inawagusa wananchi moja kwa moja. Sisi tunaopewa dhamana ya kusimamia miradi hii ni lazima tuwe wazalendo, tuweke mambo sawa, tusimamie kwa haki, ili kila Mtanzania afikiwe na huduma muhimu. Serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inajitahidi kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anafikiwa na huduma muhimu. Lakini tunaopewa dhamana ya kusimamia miradi hii ni lazima tuwe wazalendo, tusimamie ipasavyo ili kuhakikisha kwamba huduma muhimu inamfikia kila Mtanzania. Na kutokana na kasoro hizi ambazo Mwenge wa Uhuru umekutana nazo, kwa sababu Mwenge wa Uhuru unakimbizwa katika wilaya zetu kuendelea kudumisha amani, upendo, umoja, mshikamano na kuchochea maendeleo. Lakini Mwenge wa Uhuru kukutana na changamoto ni lazima tuziongee ili wananchi tujue nini kinaendelea na tujue ni namna gani watendaji hawa wanaweza kufanya kazi zao kwa umakini na kwa ufanisi kwa ajili ya kuleta maendeleo. Kutokana na changamoto ambazo Mwenge wa Uhuru umekutana nazo katika mradi huu wa barabara, Mwenge wa Uhuru hautaweka jiwe la msingi katika barabara hii. Nimuombe muhusika wa TAKUKURU asogee. Muhusika wa TAKUKURU asogee. TAKUKURU. Sasa changamoto hapa nimezitaja nyingi, na mambo makuu mawili ambayo utahitajika kuyafanya ni kuchunguza mkataba, kwa sababu mkataba haueleweki. Kwa hiyo ni kuchunguza ule mkataba umekaaje, fedha inayotakiwa kutumika ni shilingi ngapi, lakini pia kuna ile bilioni 3 kutoka manispaa ambayo wamelipwa wananchi kama fidia, kwa sababu hatujapata nyaraka zake zilizojitosheleza katika malipo yale bilioni 3. Kwa hiyo zile bilioni 3 na zenyewe zichunguzwe, zitafutwe, zimelipwaje kwa wananchi. Na ili tukurahisishie kazi, kwa sababu tutahitaji kupata mrejesho mbio za Mwenge wa Uhuru kabla hazijaondoka katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo leo muda huu tunavyoongea hapa, kazi iende kaanze mara moja, ili kesho asubuhi kabla hatujaondoka katika wilaya hii kukabidhiwa mkoani, tupate taarifa ya awali ya utekelezaji wa nini ambacho kinaanza kufanyika. Lakini tunajua kazi ni kubwa, lakini Mwenge wa Uhuru utatupa ni nini ambacho kinaweza kufanyika na kuendelea na kazi, na hatua stahiki zichukuliwe kwa mujibu wa sheria. Mwenge wa Uhuru hoye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nitakukabidhi hizi nyaraka chache ambayo ni mkataba pamoja na BOQ na malipo ya yale bilioni 3 ambayo walilipwa wananchi kama fidia. Hizi zitamsaidia mtu atakufanya kazi ya kuchunguza mradi huu wote kwa Mwenge wa Uhuru hoye! Mwenge wa Uhuru safi! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, karibu tuendelee na ratiba inayofuatia. Mwenge wa Uhuru.